Hiyo ni reason.
Huenda usiwe uamuzi wa rahisi, hatua ambayo wanaume wengi wangepuuza. Lakini kwa Michael Waithaka, mtaalamu wa takwimu katika shirika la Jhpiego, ilikuwa ishara ya upendo na uwajibikaji.
I already have done vasectomy, and I think it's something that I decided to do in the year 2019.
Baada ya mkewe kukumbwa na changamoto kadhaa za kiafya wakati wa kujifungua mtoto wao wa kwanza na wa pili, Waithaka aliamua kufanyiwa vasectomy, utaratibu rahisi unaochukua dakika 5 pekee na unaozuia mimba kwa kudumu.
We got infection. We had to undergo quite a number of surgeries. When we were pregnant with our second born, the effect of the first complications came again, and we really again got in trouble again. And that is the time I made that decision.
Waithaka anasema wanaume wengi huogopa kuchukua hatua hiyo kutokana na imani za kitamaduni na mitazamo ya jamii, na hivyo kuachia wanawake mzigo wa kupanga uzazi.
And there are some people who might be ready to undergo through vasectomy, but they are still in fears. Having another pregnancy would have been so risky for my spouse. So the question is, do I really want to lose her? Because the society says this. No, I wasn't. So I better live with the backlash, but save a life.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana nchini Kenya, ambapo matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango yamefika asilimia 58 dhidi ya lengo la FP 2030 la asilimia 64, Waithaka anaamini kuwa hatua zaidi zinahitajika ili kuhamasisha wanaume kushiriki kikamilifu katika kupanga uzazi.
Meaning about 58 in every 100 married women are using a modern method of contraceptive. But we have a target, the FP 2030 targets of 64%. Vasectomy, BTL are lumped into other modern. The numbers are very small. We report less than 1%.
Wataalamu wanasema ushiriki wa wanaume katika upangaji uzazi ni nguzo muhimu katika kufanikisha malengo ya FP 2030 nchini Kenya.
And my fellow men, let us support our spouses, let us support our families during this World Contraception Day. It is a big day for everyone.
Kisa cha Waithaka kinaonyesha kwamba kugawa majukumu katika kupanga familia ni baadhi ya mbinu bora za kupanga uzazi. Violet Auma, TV47.